Kusikiliza, ujue wanakuja kukusikiliza. Ai, maana yake yastamiuna ilaika idha qara'ta alqur'ana, wanakupinga lakini wanakuwa wanakuja kukusikiliza pale unapoisoma Qur'ani, wanakaa wanaisikiliza na iko kwenye lugha yao, wanaifahamu. Wa qulubuhum la ya'ya shay'an mimma taqra'uhu wa tatluhu, wanakaa wakaisikiliza, lakini nyoyo zao hazizingatii chochote katika unachokisoma. Wapo tu wale ambao wanakuja wanakaa darasani wanamsikiliza Mtume mwanzo mpaka mwisho. Wakitoka darasani nje ya msikiti wanawauliza wenzao, madha qala anifa, tukasema nini vile pale, sikumuelewa ujue. Sasa wewe ulikuwepo mwanzo mpaka mwisho, hukuelewa nini? Kweli kaja kakaa muda wote, lakini hakuelewa, kwa sababu Allah kasema ana kanuni, anaziondosha aya zake kwenye ufahamu, kwenye nyoyo za watu wasioitaka. Na wale wanaofahamu kitu kwenye Qur'ani hawakifanyii kazi. Wa idha ra'u kulla ayatin la yu'minu biha wa idha ra'u sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa idha ra'u sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Wanasikiliza Qur'ani au wanaisoma Qur'ani, lakini aya zote zile ambazo wanazisoma au kuzisikiliza hawaziamini, hawazizingatii moyoni. Wakiona njia ya uongofu, wameelekezwa kwenye uongofu, wao huwa wanaunyanyapaa, wanaona hii sio uongofu, hatukupenda. Na wakiona njia ya upotofu, wameonywa hili ni tatizo, halitakiwi, wanasema kwani lina ubaya gani? Hiyo ndo wao wanapenda, wanafanya. Watu kama hawa Allah huwa hawapi ufahamu wa Qur'ani, kwa sababu wanakejeli na dharau, wanacheza shere. Kwa hiyo ameambiwa Mtume kuna aina hii ya watu, wa minhum man yastami'una ilaik, miongoni mwa watu wako ambao huja wakakusikiliza, wakakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afa anta tusmi'u summa, lakini swali, je, wewe una uwezo wa kumsikilizisha kiziwi? Asumu alladhi bihi samamu, ana uziwi masikioni mwake, kaja lakini hasikii kitu katika yanayosemwa, anakaa hapo mpaka anaondoka, hajasikia kitu, hajafahamu kitu. Sasa wewe una uwezo wa kumsaidia mtu kama huyu? Wa minhum man yastami'una ilaika, ay maana yake yastami'una ilaika idha qara'ta alqur'ana wa qulubuhum la ta'ya shay'an mimma taqra'uhu au tatluhu, wanakuja kukusikiliza kuanzia mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao, lakini nyoyo zao hazizingatii chochote katika unachosoma au unachowasomea. Afa anta tusmi'u summa, sasa je, wewe kama mtume una uwezo wa kumsikilizisha kiziwi? Afa anta ya Muhammadun, hivi wewe Muhammad, yani maana yake anta ya Muhammadun, wewe Muhammad, la taqdiru an tusmi'a man salabahu Allahu sama, wewe Muhammad huna uwezo wa kumsikilizisha maneno mtu ambaye Allah kamnyang'anya masikio. Kunyang'anywa sikio sio kwamba linanyofolewa hapa kichwani, lipo, lakini component zake hazisomi, signs zinazoingia humu hazieleweki. Kwa hiyo kanyang'anywa uwezo wa kusikia, hasikii vizuri, anasikia kelele tu la, lakini maana hapati. Sasa wewe ni mtume na unapenda kuwaongoa watu wako, lakini la taqdiru an tusmia man salabahu Allahu sama, huna uwezo wa kumsikilizisha Mtu ambaye Allah akamnyang'anya uwezo wake wa kusikia kwa sababu ya dharau yake na jeuri yake, anaingia mpaka anatoka kama alivyoingia, hakufahamu chochote. Walau kanu la yaqilun, utawasikilizaje watu ambao hawatumii akili? Afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun, hivi wewe Muhammad una uwezo wa kumsikilizisha maneno haya mtu kiziwi, ijapokuwa akili hawana, hawatumii vizuri akili zao. Kwa hiyo ikasemeshwa maneno mepesi, lugha inayoeleweka, lakini mpaka yanamaliza yeye hajaelewa chochote. Walau kanu mina samami, hata kama pamoja na huo uziwi waliojipachika nao, la yaqiluna, na akili pia hawazitumii. Kwa hiyo sikio halifanyi kazi, ubongo hauzingatii, moyo pia ndo kabisa. La yaqiluna wala yatadabbarun, hawatumii akili zao na yale wanayoyasikia yakisemwa hawayazingatii. Na sikio kazi yake kusikia, lakini kinachosikiwa na sikio lazima kitapita kwenye moyo. Moyo ndio unaochanganua jambo ukatoa maamuzi, hili ndilo, hili silo, hili zuri, hili baya, hili lina manufaa, hili lina hasara. Na huyu kasikia, lakini mujarrad kasikia sauti tu imepita, hafahamu maana nini kimekusudiwa. Kwa hiyo hawezi kuzingatia. Yatasemwa mengi, hapati hata moja analolielewa, kwa sababu hakulipa moyo, hakuliweka moyoni, hakutaka kulizingatia. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, almaana, maana ya aya hii, wa min haulai, katika hawa watu waliokuwa wameambatana na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati wa uhai wake, man yasmauna kalamaka alhasana, wako watu ambao wanakuja kusikiliza maneno yako mazuri, ewe Mtume wa Allah, wenye kukupenda na wenye kufuatilia unachosema, wanazingatia kwa umakini na wanaondoka na faida. Lakini mtu toka hapo hakupendi na anasikiliza kasuba za nje, huyu mchawi, huyu muongo, huyu hivi, huyu hivi, anaingia pale kaja tu ndo jambo la mjini. Akikuta watu wanacheza ngoma na yeye henda mwanjani akaangalia, watu wanafanya hivi na yeye akenda akaangalia, lakini moyo wake haupo wala hauzingatii chochote. Kwa hiyo wako ambao wanakuja Muhammad kukusikiliza unaposoma maneno yako mazuri ya Qur'an. Wa min haulai, katika watu hawa, man yasmauna kalamaka alhasana, wako wanaosikiliza maneno yako mazuri, wal Qur'ana nafi'a, na wanaisikiliza Qur'ani ambayo kwa hakika ina manufaa kwa watu. Lakini hawa kuja kwao na kusikiliza kwao, laisa amru hidayatihim ilaika, jambo la kuongoka kwao wewe sio dhamana. Usitegemee kila aliyekuja hapo kakuelewa, kafahamu, kaongoka. Hapana, usiseme hivyo, usiwe na tamaa hiyo kwamba wamekuja wengi, 200 walikuwemo, 300 wamenisikiliza, ukasema nina watu 300. Hapana. Laisa amru hidayatihim ilaika, suala la kuongoka kwao sio jukumu lako. We jukumu lako ni kufikisha tu. Yule wa kuongoka Allah ndo anayemjua, atampa nafasi ya kuongoka. Na yule wa kupotoka utasema wiki nzima na watu wanakusikiliza, lakini hatofahamu yule ambaye siye. Fakama la taqdiru.